Ana operate, anafanya kazi ndani. Na huyo mtumishi alisema ilikuwa ni moja ya ubiri wakubwa Nigeria. Mungu anamtumia sana miaka hiyo ya nyuma. Watu wamekaa kimya. Akasema mara pili, ni nani ambaye yuko tayari mtumishi wa Mungu? Dangote yuko pale, yuko chini. Na samani yule mhubiri yuko chini. Amepanda tu yule mwenyeji. Dangote akainuka namna hii. Alikuwa na kijana wake, akaonyesha mkono namna hii. Mimi niko tayari. Akatoka. Anakuja. Yule mzee akateremka chini. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nitakufundisha baraka ni maneno ya kufanikisha. Bwana asifiwe sana. Alipoteremka yule mhubiri akamshika mkono yule mwenyeji, akamshika mkono yule mwenyeji, akamwambia, kwa sababu umemheshimu Mungu, Mungu atakubariki, utakuwa tajiri wa kwanza Afrika. Alimtamkia maneno, akaja yule mwingine naye akatamka baraka juu yake. Ndio chanzo cha jamaa kufanikiwa. Na hapo anatamkiwa, alikuwa ameshika madini machache, ndio alikuwa anakwenda kuyauza madini machache. Hajaanza kiko nini? Madini machache tu. Hamjui Mungu, lakini alimheshimu Mungu. Kama wasiomjua Mungu wanajua kumheshimu Mungu, wewe ambaye unamjua Mungu, kwa nini kiwango chako cha kumheshimu Mungu kiko chini? Pana shida hapo. Ndio maana akamwambia mjue Mungu sana, hivyo akasema ndipo mema atakapokujilia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kasome kitabu cha Ayubu sura ya mwisho, paragrafu ya mwisho yote kasome. Paragrafu ya mwisho ni mistari kama mitano ya mwisho kabisa. Bwana akaurudisha utajiri wa Ayubu juu yake. Ayubu alikuwa na mabinti wazuri. Biblia inasema hivi, Mungu alimpa Ayubu mabinti wazuri ambao hakukuwa na mabinti wazuri katika ulimwengu ule kama mabinti wa Ayubu. Piga makofi basi nyinyi mabinti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama binti unajiona mzuri wewe, soma Biblia, katafute mabinti wa Ayubu walikuwa na uzuri wa namna gani na waliupata wapi kwa uzuri, alafu sasa fuata hizo njia leo upate uzuri wa namna hiyo. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ayubu aliongezewa kondoo maelfu kwa maelfu, ng'ombe maelfu kwa maelfu, lakini kwa sababu alimjua Mungu hata siku ya kujaribiwa. Bwana asifiwe. Hata wewe siku ya kujaribiwa, endelea kulikiri jina la Yesu. Siku ya huzuni, likiri jina la Yesu. Siku ya mateso, likiri jina la Yesu. Siku ya furaha, likiri jina la Yesu. Hakuna jinsi utamwona Mungu. Alilikiri jina la Yesu siku ya mateso Ayubu. Alimwambia mke wake, wewe unaongea kama wanawake wapumbavu. Huyu Mungu ndiye aliyeniweka, ameamua kuchukua. Ndiye aliyenipa, amechukua. Ndiye aliyetoa, amechukua. Mwache achukue. Haleluya. Haleluya. Siku ya kujaribiwa Mungu anasikia maneno yako ambayo unaongea wakati wa kujaribiwa. Mungu anayasikiliza maneno yako unayoongea wakati wa hali mbaya ya ugonjwa. Usiogope. Usiogope. Hata kama ni mgonjwa namna gani, usiogope. Usiogope kabisa. Usiogope. Likiri jina la Yesu kwenye ugonjwa. Bwana asifiwe sana. Kama kufa tutakufa wote, lakini ni heri kufa ukiwa ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Kama mtu ni mgonjwa bado ni mzima anapumua, usiache kumgusa katika mguso mtakatifu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nilienda kumwombea binti moja Besha wiki mbili, wiki iliyopita tu. Amefanya operation, ufahamu bado hujakuja. Una siku nzima ametoka, haujakuja. Mama akanipigia simu, mama Besha, mchungaji njoo uombe. Mtoto mwambie amefungwa hawezi kula. Bwana asifiwe. Nikaingia na Yesu wangu mkubwa mwilini mwangu, japokuwa mwili wangu ni mdogo. Nikaingia Besha na Yesu wangu. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya. Hivi ndivyo ulivyo. Tunaonekana tumechoka choka, lakini sasa nikwambie tumechoka kwenye mwili, lakini ndani Yesu ni mkubwa, anafanya mambo makubwa. Ondoa mashaka, anatenda Yesu hata sasa. Bwana asifiwe. Nikamsogea binti, nikamwekea mkono kwenye pua yake namna hii. Amefunga mabende, alifanya operation ya kwenye huku kwenye kona kwenye nyama. Nikaomba kwa jina la Yesu, naamuru ufahamu urudi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kesho asubuhi napigwa simu, mchungaji njoo haraka. Yule binti ufahamu umerudi na ameanza kula chakula. Nikaenda kesho mchana nikamkuta amekaa namna hii.
Na baraka kwa jina la Yesu.